Serikali imeendelea kuboresha huduma za tiba kwa watu wenye uraibu, na tumesema hatutafanya tu ukamataji, lakini kwa kuwa tayari wako vijana wetu walioathirika na matumizi ya dawa hizi za kulevya, kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha tunaongeza pia nguvu kwenye eneo la tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya ili kuwasaidia kupunguza madhara yanayotokana na matumizi ya dawa hizo. Sasa hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023, serikali ilikuwa imeshafungua vituo 16 vya tiba saidizi na unasihi kwa waraibu wa dawa za kulevya, yani maarufu kama Mati Clinics. Hilo ndo jina ambalo limekuwa likizoeleka. Vituo hivi vinawahudumia waraibu wa dawa za kulevya wapatao 15,912. Aidha, katika kipindi hicho pia kumeweza kufunguliwa nyumba za upataji nafuu maarufu kama sober houses ambazo ni 56, na nyumba hizo zimeendelea kuhudumia waraibu 3,488. Serikali ilisimamia kikamilifu uanzishaji wa nyumba hizo na kuhakikisha kwamba zinatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na miongozo tulionayo. Pia tiba ya uraibu wa dawa za kulevya kupitia serikali yetu ya awamu ya 6 imeendelea kutolewa kwenye vituo vingine vya afya, kwa mfano kwenye vitengo vya afya ya akili vilivyoko katika hospitali zetu za wilaya, lakini kuna hospitali za rufaa za mikoa hapa pote nchini. Tiba hiyo pia imeendelea kutolewa huko. Na hadi kufikia mwezi Disemba mwaka 2023, jumla ya waraibu 903,062 wa dawa za kulevya, lakini waraibu hao vile vile wameweza kufanikiwa kupata tiba katika hospitali hizo nilizozisema. Sasa tunasema hii ni hatua muhimu sana sana ambayo serikali iliamua kuchukua maamuzi hayo ili kupunguza madhara kwa hao watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini vile vile katika hospitali hizo tumegundua kwamba kwa kuanza kutoa huduma ya kupunguza madhara, tumeweza pia kupunguza na madhara mengine. Licha ya uraibu, tumeweza pia kusaidia mapambano dhidi ya tatizo la ukimwi, kifua kikuu, homa ya ini na magonjwa ya akili na magonjwa mengine yasiyoambukizwa, kwa sababu waraibu hao wote walipokwenda kupatiwa matibabu walifanyiwa vipimo pia, na wale waliogundulika kuwa na magonjwa mengine yasiyoambukiza na yanayoambukiza waliweza kupatiwa matibabu na kupunguza matatizo hayo ya kiafya kwa waraibu wote ambao waliweza kufanikiwa kufika kwenye vituo vyetu vya huduma za afya nilivyovisema.
Kupitia sera kutakuwa na utafiti wa mazao mbadala kuhusiana na yale maeneo yote yaliyokithiri na ulimaji wa bangi na mirungi. Sasa ile kilimo mbadala na chenye kitasaidia kuzuia sasa watu wasiendelee kulima bangi na mirungi kwenye yale maeneo yao. Lakini pia kinachoendelea sasa hivi kuzuia pia ni kukamata wale vinara, wale ambao ndio wasafirishaji wakubwa wa dawa za kulevya, wale wenye mitaji mikubwa ambao wana uwezo wa kuagiza dawa za kulevya kutoka nje na kuingiza nchini. Kinachofanyika sasa hivi ni kuwaspot na kuhakikisha kwamba tunawakamata ili kukata ule mnyororo wa uingizaji wa dawa za kulevya ili tuzuie sasa dawa za kulevya zisiendelee kuingia nchini. Na nyie wenyewe mmeona mashuhuda. Juzi tu tumetangaza zile kilo 765 ambazo tulikamata. Wale tuliowakamata ni wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wenye mitaji yao ambao sasa tumekata ule mnyororo, hawataweza kuingiza tena dawa za kulevya. Mwezi wa kwanza tulitangaza yule mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa anaingiza kokeni na anasambaza dawa ya kulevya aina ya kokeni dunia nzima, na yenyewe tumemkamata. Kwa hiyo tumekata, na ndio maana umeona ukiingia mtaani sasa hivi huwezi kupata kokeni. Lakini pia mwezi wa 12 mliona tulikamata yule mfanyabiashara mkubwa tena yule mwenye asili ya Kiasia ambaye alikuwa anaingiza Dawa za kulevya nyingi nchini na yenyewe tumemkamata. Kwa hiyo hii ni juhudi pamoja na kukamata, lakini juhudi pia za kuzuia kuhakikisha kwamba tunakata ule mnyororo wa kuingiza dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo serikali ina juhudi nyingi ambazo inazifanya, lakini pia kuanzishwa kwa hichi kituo cha rehabilitation center na hizi sober house 54 ambazo tayari zimeanzishwa ni kuzuia pia, kwa sababu unapopeleka wale watu kwenye sober house na utakapopeleka kwenye rehabilitation center, ina maana hata wale wauzaji pia watakosa soko. Kwa hiyo hawataingiza dawa za kulevya kwa sababu hawatakuwa na wa kumuuzia. Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo ya juhudi za serikali katika kuzuia uingiaji wa dawa za kulevya nchini. Lakini pia tutaendelea na operation na tutahakikisha kwamba wale wafanyabiashara wakubwa wote tunawakamata, lakini na wadogo.